Kuna mamasasi, hii ni mabale hizi zenye balipiga piga, manake ni danger.
Yes, wandugu wapendwa, habari yenu? Mumeamkaje asubuhi ya asubuhi kabisa? Kwetu sisi ni vizuri kabisa, tunamshukuru Mungu maana yuko pamoja nasi katika asubuhi hii ya leo. Mimi ni wako Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, kama vile unavyojua na kama vile unavyoona tayari nimeanguka kwenye mikrofoni ya Holly Official number one kabisa. Hapa tuko wote pamoja kabisa. Hapa ni number one kabisa, na leo tunaenda kabisa kuzungumzia kinachosema kwamba hali siyo nzuri Bukavu. Yakutumba angepandia Muville atoke Fizi, ni vile bwana, hmm? Mavideo, mafoto, manini za kwenda kuchunga Fizi tu Uvira, kule mangambo za Mwenga, sio tu ile ambayo inatosha. Ingelikuwa vizuri wa askari wa Yakutumba wangelipandia muvile ya Bukavu na wavalishwe kabisa mavazi ya vita ili kwamba kabisa wakuje kuchunga ville de Bukavu. Inawezekana kuwa mzuri sana sababu insécurité iko mingi sana mu niveau ya Bukavu. Bukavu walikamata vijana ambao ni wa vijana watatu ambao walikuwa wamejifungia ndani ya gari wakiwa na maarmes, na hapa kabisa walikamatiwa kwa habari ambayo wakaji wa Bukavu walitoa, yaani walikamatwa na masilaha zao kabisa, ma AK 47 ambazo walikamatwa nazo kabisa, ili kwamba walikuwa na kuya kudéstabiliser na kujinfiltrer ndani ya ville de Bukavu. M23 katika ukurasa yao ya utangazo wametangaza kusema ya kwamba siku ya Jumapili watakuwa wako wakikanyaga katika muji wa Bukavu. Sasa hapa tumejiuliza cessez-le-feu inasema nini? Ama tumejiuliza yale ambao wakuu viongozi wa nchi zote za Kiafrika walifanya kwa siku ya jana iko na kazi gani? Yaani ni kusema ya kwamba M23 inaendelea kuzarau, eh? Inaendelea kuzarau wale wa viongozi wa mainchi mbalimbali za SADC na EAC, sema ya kwamba hawawezi kutia armes zao chini wala hawawezi kurudi nyuma hata saa moja, maana yale waliofanya mbele kwa wakati ile ya 2012 hawataweza tena kuyafanya kwa wakati kama na huu. Ndio kwa maana nimekuambia tu ndugu yangu mpendwa, hawa wandugu ni wagaidi tena ni waasi, hawana roho, yaani hawana roho ya huruma kwa mtu. Ukiangalia jinsi gani wamefanya watu hapa, wakina dada wanapigwa mpaka mgongo imekuwa kama mgongo ya crapaud, ama chura. Hey, yaani wamepigwa kiasi kikubwa. Mara nyingi nimetoa habari hapa nikikwambia ya kwamba huku kwenye tuko ni Sarajevo, huku kwenye tuko ni mahali pabaya. Nimekwambia kila leo ya kwamba hapa Goma, yaani leo tumekuwa na ukweli yote kamili. Hapa kwenye tuko na ukweli wote ambao kabisa ni ukweli, hainamo uongo hata saa moja. Wale ambao wanasema wanakuya kuleta amani njo ambao wamezulu amani sasa zaidi sana. Ndugu yangu, wamezulu amani mu niveau ya yulu sana. Yaani nikwambie hapa mjini Goma watu hawako wanatikisa, watu hawatikise, mimi nakwambia fimbo zinalia watu hapa vibaya sana, viboko vya kweli kabisa vimelia watu hapa. Watu wamekuwa kama vile wanakuwa kama vile watumwa. Yaani kila Siku ya usafi ile iko forcé, hapana vile venye walikuwa na babembeleza mke mfanye usafi kisha hautakuya fimbo, yani haufike fimbo. Yani nikwambie kama hapa tunarudia kufimbo ya Mubeleji. Sasa Bukavu kama mwangalie mzuri na nyinyi mnakula fimbo ya Mubeleji kabisa. Hii ni kweli tena ni ukweli kabisa. Kama amwangalie mzuri na nyinyi mnakula fimbo ya Mubeleji kwa siku kidogo. Ni yani niwaambie tu kama ni lazima tuchunge vile ya Bukavu, na wakati takapofika sogea na kuya huku kwenye shie tuko kabisa. Yani kwa leo kwa sasa M23 haiko inetika tena vijana watoke mji, wa mama wa dada ndio wenye wako wanatoka mji, lakini vijana hawako wanatoka mji. Yani unapoenda huko kijana, ha, ndugu yangu ni hatari, nakwambia tena ni hatari. Unapoenda huko kijana, unapoenda huko kijana, unapotoka umuji huko kijana, hata ukienda hapa Gisenyi tu, yani utaulizwa maulizo makubwa. Yani nikwambie tu kama vijana wanaanza sikia uoga. Wamoja wamejichana kabisa njia panya, wamepita njia za hizo njia za halali ili kwamba wapate kuangalia jinsia gani wanaweza wakaepushe maisha yao hatari. Yani nikwambie tu kama mambo iko matata. Kama vile tunavyosema, siku yetu ya leo tumeongea kwa ajili ya hali isiyo nzuri Bukavu, lakini tumegusia na hapa Goma, na tukimsi General Yakutumba Yakoleka Yakobinga, tumwambie tu kama angelipanda katika vile ya Bukavu huko kabisa, atoke ngambo za Fizi ili kwamba aje akalinde muji wa Bukavu na majeshi yake. Inawezekana kuwa vizuri sana, sababu usimlinde adui na iko ndani ya mji. Ni vizuri sana kumlinda adui na angali mbali. Leo kama tungelimpiga adui hajafika bado ngambo za Bunagana, tunampiga huko na hapa angelifika hapa mjini kabisa. Kama tungelianzia vita huko ngambo za Bunagana, tusiikale kimya, cessez-le-feu tunatia pembeni, kama kabisa hangelifika hapa mjini Goma. Lakini nawaambia watu wa Fizi huko, mahali ambapo Yakutumba iko akiongoza ya vizuri sana kabisa, wangelipanda katika vile ya Bukavu, wachangane na wengine ili kwamba wapate kufanya sécurité ya ville de Bukavu. Sababu ville ya Bukavu ikianguka, jua kama Uvira nayo ni karibu, jua kwamba Fizi ni karibu, jua kwamba Mwenga ni karibu, jua kama Tanganyika ni karibu, jua kama na huko kote Kisangani wapi kote ni karibu, sababu kinachotakiwa ni kwamba watu wajue vinye biko ndani. Tuko ndani ya vita, ndugu yangu, nous sommes dans les temps de guerre, pas de blague, nous sommes dans l'état de guerre. Alors mwi état de guerre tunapasha angalia ma précaution zote na ma proposition zote ili kwamba zitusaidie kuangalia kama tunaweza pigana na agresseur. Bravo kwa watu benye walipana renseignement ya jana hapa mjini Bukavu, kwa wale ambao walienda na piga piga masasi na walikamatwa amo wasita, walikuwa wengi lakini wasita walikamatiwa na wakaletwa kabisa hapa Bukavu kwa kuwahukumu, na inakutanana kama ni watu wasiojulikana. Unaona kama hapa ni kitu moja ambayo wale ambao walipana renseignement kwa wakati walifanya kitu ya maana sana. Na wasalimu watu wote ambao wanakuwa Bukavu Nikiwaambia mtie roho zenu fasi moja, tuangalie kile ambacho Mungu atafanya. Nikiwasalimu nyinyi nyote ambao mmekuwa huko ngambo za Ulaya, Amerika, Asia, wandugu zetu huko Ulaya kabisa, tunamwambia mtuombee sana, sisi huko ni magumu tu. Hapa nikimsalimia dada Christine kabisa pa Bukavu, nikikwambia dada, oge sikukamati dada, kaa kimya, Mungu yupo na atatenda. Nikisalimia ndugu Disma, Disma kabisa, nikimwambia tu kama papa Disma uko Chiriri, mahali ambapo uko na watu wote wa Chiriri, nikiwasalimia kimwambia kwamba msiofu, Mungu yupo na Mungu atatenda huko Chiriri, vitu vitakuwa bien. Najua vile tu kuna waaskari ambao wanaendelea kutia tapage muvile ya Bukavu, ambao kabisa nao ni waaskari wa leta, lakini wanaanza onesha njala. Unaona ile yote ni ma je ya adui. Askari anaanza onesha njala, anaanza onesha kama yeye hayakulaka, anaanza onesha kama yeye yani muvile ya Bukavu kunaanza onekana watu wenye biko wanaonesha kama wabayakulaka habayakuwaka hata siku moya. Donc unakutana kama biko naonesha faiblesse ya gouvernement juu opinion internationale ile byote inaviangalia mu droit de l'homme. Yani unakutana banaonesha mafaiblesse, biko naonesha mafaiblesse za leta ya Congo ili kwamba bapate kusema sunona sunona sunona. Aha. Kitu kingine kia pili, kama umejitoa kuwa mzalendo, usianze kwanza angalia utakula nini, utavaa. We kwanza kuwa mzalendo, baadaye mengine utazidishiwa. Ni vile yani ni kusema weye anza kuwa kwanza mzalendo, yani jitowe mwili, damu na nyama, sema mimi nimefia nchi. Mungu akitaka ndakuwa mzima, lakini nimefia kwanza nchi, baadaye sasa mengine utazidishiwa. Yaani mtu ambaye amejitoa, amekuwa amesema ya kwamba mimi nitafia nchi, huyu mtu kitu cha kwanza anafanya ni nini? Kitu cha kwanza anafanya ni kutoa damu, mwili na nyama kwa ajili ya udongo wake. Aangalie kufa, aangalie kuishi. Yeye anajua tu kama la patrie ou la mort, point un trait. Kitu ya pili, kula kwake ama kuvaa kwake yatazidishiwa na leta. Yani vile vingine vyote we si vyako, we kwanza fanya ya hatua ya kwanza, mengine itakuwa kabisa. Yani ujue tu kwamba umejitoa kiasi kikubwa. Yakutumba alifanya mkutano wake hapa Fizi na kabisa ilipokelewa na watu, na alitoa hotuba wake na kufanya aliko kwa vijana ya kusema ya kwamba wote waingie katika hali ya kuisaidia nchi na kusaidia watu ambao wanapenda nchi yao kwamba wapiganie nchi, maana adui iko karibu. Anasema ya kwamba tunao maadui wawili hapa karibu yetu Fizi, tunakuwa na Makanika na tunakuwa na Red Tabara waasi wa Burundi ambao kabisa tunakuwa nao hapa, na anasema ya kwamba nchi zote za jirani yetu, nchi moja tu Burundi imejionyesha kabisa kwamba wao ni marafiki na ni majirani wetu. Pale kwenye banakuambia kama unaweza kulunguliwa na nyumba na jirani yako anakuya kukusaidia kuzimisha moto ile. Hii kabisa inaonekana kwamba ni hivi kabisa kama vile mnavyosikia, na hapa Burundi imekuja kutusaidia kuzima moto hii, lakini naye anaangalia anasema hii moto kama nisipoizima mimi mbele ya wakati, hata mimi inaweza ikanifikia, sababu mpango wa M23 ni kukamata mpaka kule ngambo za Katanga, donc sud nord, Ituri na Katanga kule kote kukishakamatiwa Grand Nord na Grand Sud ikishakamatiwa yote pamoja inakamatiwa, watapiga Burundi, wanatia Red Tabara pale, wanaenda wanapiga kipande ya Tanzania.
Yaani ni kusema Tanzania iko dans le danger, Burundi iko dans le danger. Hapa unaona kama wanaacha Rwanda ya, yaani unaona kama hapa inakuwa nini? Inakuwa balkanisation totale, na hapa wanafikia kwa lengo yao, maana Rwanda, Uganda, Burundi wakikamata ile manchi zote za karibu ya Kongo, maanake hapa wanatawala sasa kitawalo kizuri. Hii ndio ilikuwa mpango wao miaka ya kutosha. Yaani nikwambie kama wenzetu hawa walipanga vita hivi miaka karibuni 60. Wamoja ambao walipanga nao walikufa, wengine wakaendelesha mpango yao. Yaani miaka 60, yaani 60 wanapangaka hii vita. E aussi inaweza kuwa ni plus de 60, ile 60 ndio she tunajua maybe walianza mawazo ya hivi, yaani walianza tangu zamani. Yaani hawa wanaenda na kamatia ni vizao na vizao na vizao, alafu sasa shie tunaanza panga kwa hii wakati jinsi gani tutaendelea kuwazuia mpango wao isifanyike. Mes frères et sœurs, kama tusipoangalia mzuri, nous les Bantu tunapigwa, tunakufa, tutakuwa watumwa. Yaani ni kusema ya kwamba tusipoangalia vizuri kabisa, wandugu, tutakuwa watumwa, Na tutachekelewa duniani. Tazama kwanza, wameanza kusema ya kwamba Wakongomani ni wapumbafu, hawajue kulinda mji wao, hawajue kulinda nchi yao, hawapendi nchi, wanakimbia sababu ya hawa ambao ni wasaliti, Sababu ya hawa majenerali ambao ni wasaliti. Uko general full, uko general kama lakini kuna wengine wa porte parole wenye sio kwenye washakaenda. Njike Keiko, uko wapi ndugu yangu? Uliingia mshimu ya wapi? Njike, mbona useme ? Nilikuona huko kabisa unasema sasa hivi, kwa sasa uko wapi, Njo wakati sasa yenye ba porte parole balipasha kuwa sasa na kazi sasa ya kusema. Sasa porte parole wa arme ya Sud Kivu yeye kabisa kimya, eh? Hakuna kitu muko mnasema kwa ajili ya Bukavu, hakuna kitu mko mnasema kwa ajili ya nchi yetu, hakuna kitu. Yani inaonekana kama c'est comme si kuko kimya moya hivi yenye shie bote mpaka hivi hatujaelewa kabisa hii kimya ni kimya gani ambayo imeshika mji wa Bukavu. Bo, hatujui kama ni système de guerre, lakini inawezekana, Jana muvile ya Bukavu kuna kiatu babandi bamoya tu hivi banatokea kule ngambo za Kavumu, lakini wanapiga masasi na hawalilumiza hata watu kwa masasi yao, na wanapiga tu masasi tangia nani Kavumu, wanakuya na gari na kena wengine kumamoto biko napiga masasi. Sasa unajiuliza hawa watu biko napiga masasi unapigana na nani? Kumbe biko wanafungua njia ya kupitisha adui nao wenyewe kwa wazi kwa wazi. Walipofika mjini Bukavu hapa kwa essence ku Major Vangu, watu ambao walikuwa pale kwa Ishega, wengine walikuwa pale kwa Kadafi, wengine walikuwa hapa Kunambo hapa, walianza mbio kwa masasi ile. Bengine baprofite nao bakaprofite kuanza kuiba ba mama ya watu chakula yabo na kuanza kuwaiba mambo mengine ya uchuruzi. Unaona kama hii ni kitu moya mbaya sana na tunepiga marufuku, lakini merci sababu walishikwa na kukamatwa. Hapa ni vizuri sana. Basi kwa siku ya leo, kwa kipindi yetu ya neno la Mungu na maombi yetu, yani tutasoma kitabu cha Mezali sura yake ya kwanza mstari wake wa 6. Mezali sura kwanza mstari wake wa 6. Hapa ndio kwenye leo utalamka ukisoma, ili kwamba ipate kutusaidia katika safari ya Kwenda mbingu pamoja na safari hii ambayo tunakuwa ni ya vita. Itupe matumaini iyi Mezali sura ya 1 mstari wa 6, itupatie matumaini na itupatie ufariji na maombi njema kwa wale ambao wanaombea nchi yetu.